Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, ayyuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi.
Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Lengo la kuletwa kwetu hapa duniani kwa muda mfupi ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakapoishi nje ya lengo tuliloletewa hatutokuwa na takwa, kwa hiyo tutakuwa tumepoteza mafanikio ya maisha yetu ya milele. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani tukufu. Qur'ani ndiyo kitabu chetu cha mwongozo. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum wala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna dhalika biannahum kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna dhalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba Allah anatutanabahisha jambo muhimu. Ikiwa tuna akili tunapaswa tusilisahau, tusighafilike nalo, tuliweke akilini. Jambo tunalotanabahishwa kwenye aya hizi ni kwamba wapo miongoni mwetu ambao tumepewa fursa ya kuja hapa duniani, Allah akatukirimu neema mbalimbali ikiwemo afya, mali, vyeo na mambo mengine. Lakini tukifika hapa duniani tunadanganyika na raha za dunia, tunasahau malengo ya kutumia muda wa duniani kwa kutayarisha akhera yetu. Kwa hiyo maana ya aya inasema Allah anamwambia mtume wake atufikishie ujumbe huu, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Bila shaka tunafahamu kila aliyepo duniani hakuna aliyekaa bure, sote tunahangaika, tunafanya hili na lile. Lakini aya inauliza, je, hatukujulishini watu ambao wamefanya mengi duniani katika amali, lakini hazina tija amali zao? Siku ya kuja kupigwa tathmini walichokifanya ili walipwe, wanakuwa hakuna malipo ya kuwalipa. Kwa hiyo kazi zao walizofanya, muda wao walioutumia umeishia katika hasara. Muda walipewa na wakautumia wakafanya mambo mengi, lakini mambo waliyoyafanya hayakuwa na tija. Kwa hiyo hapa tunapaswa tuzinduke, tuwe tunathamini muda wetu na tuutumie kwa mafanikio. Isiwe tunatumia muda halafu tunapata faida ndogo ya duniani, hatuwekezi ndani ya tunayoyafanya faida ya kudumu ya akhera. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, ewe Mtume waambie watu, hampendi tukujulisheni watu ambao wamefanya amali lakini mwisho wake zikawa amali zao ni hasara, hazina tija, haziwavushi, hazistahiki kulipwa. Kama tunataka kuwafahamu, Allah ametufahamisha, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hawa ni wale watu ambao muda wote waliopo duniani akili zao, malengo yao, juhudi zao zinalenga faida ya dunia peke yake. Umepewa maisha mafupi ya duniani, kwa maisha haya ndo uvune akhera, utengeneze akhera yako, ujiandae kwa ajili ya akhera. Na ukaambiwa kuna siku ya kwenda kulipwa. Unachokwenda kulipwa huko ni kile ambacho hapa unakifanya. Sasa hampendi kujua watu ambao watafanya mambo hapa, lakini wakifika huko hayana vigezo, hayana viwango, hayalipiki. Kwa hiyo watakuwa wamekula hasara. Akhsarina amala, ni watendaji ambao matendo yao yameishia kwenye hasara.
Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao mahangaiko yao, kazi zao, juhudi zao zimeishia kulenga faida ya duniani peke yake, kama kwamba hapa hawaondoki tena. Tangu mtu anaamka asubuhi mpaka inafika jioni, yuko kwenye target za dunia yake tu, na jioni ikifika kucha yake, yeye ana mipango ya dunia yake tu. Siku zinaenda, miaka inakatika, mpaka umri wake ukisha, hakuwa na matumizi mazuri ya muda kwa ajili ya akhera yake. Muda wake wote katumia kujenga, kuimarisha, kuboresha dunia yake. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, juhudi yao yote waliokuwa nayo hapa duniani ilikuwa inalenga maisha ya dunia peke yake. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wenyewe wanafanya hivyo hali ya kuwa wanajidhania wanafanya vyema, wanafanya sawa. Hii ni hasara hasa kwa mtu anayeitwa Muislamu. Tunafahamu au tunadanganyika au tunajawa na matumaini pepo iko na imeumbiwa Waislamu. Kwa hiyo madam mimi Muislamu naenda peponi. Kwa hiyo hata kama utafanya mambo yako nje ya utaratibu, chini ya kiwango, au mabaya au maovu, we unadanganyika na jina lako, mimi ni Muislamu na pepo ni kwa ajili ya Waislamu, kwa hiyo mimi ni mtu wa peponi. Kumbe mambo yako unayoyafanya yamepoteza mwelekeo, hayako katika vigezo. Ulaika, watu wanaotumia wakati wao kwa maslahi ya dunia peke yake. Alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, hawa ni watu ambao wamekufuru siku ya kukutana na Mola wao. Kukufuru siku ya kukutana na Mola ni kwamba unasema haipo, tunadanganyana tu, na hata kama ipo, mimi mambo yangu mazuri tu. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, hawa ni watu ambao wamezikufuru aya za Mola wao na wameikana siku ya kukutana naye. Wanasema kama hiyo siku haipo. Aya zinaelekeza kwetu mambo mengi. Maelekezo yaliyomo kwenye aya yanatakiwa yafanyiwe kazi hapa duniani, na sisi ndo tupo hapa na tunajiita waumini. Aya mbona zina maagizo mengi, yamelazwa tu, yamewekwa pending, hayafanyiwi kazi. Na watu mbona kukicha wako hamkani, wanafanya hili na lile, yanayofanywa hayalingani na malengo au maagizo tuliyopewa. Ulaika, watu hao, alladhina kafaru biayati rabbihim, ndio watu ambao wamezikufuru hizi aya za Mola wao, vile zilivyowaelekeza sivyo walivyofanya, hawakuzitendea haki. Waliqaihi bimaana wakafaru liqaihi au liqaa Allahi, wameikana siku ya kukutana na Mola wao, wanajua ipo lakini hawakujiandaa nayo. Fahabitat a'maluhum, kwa hiyo amali zao wanazofanya, shughuli zao wanazojituma kufanya zinakuwa ni kazi bure, ziko nje ya utaratibu, zimefanywa nyingine chini ya kiwango au nyingine sizo kabisa walizoagizwa. Habitat amaluhum, amali zao zinakuwa zimeondoshewa malipo, zimekosa kiwango. Wala nuqimu lahum yauma alqiyamati wazna, na siku ya Kiyama wakifika mbele ya Mola wao matendo yao hayatakuwa na uzito kwenye mizani. Huko kuna kupimiwa amali ya mtu. Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishatin radiya waman khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kuna mizani ambayo upande mmoja yanakwenda kuwekwa mema ya mtu alofanya duniani, upande wa pili yanawekwa maovu yake alofanya duniani. Ikiwa mema yatakuwa ni mazito kwenye mizani, bila shaka maovu yatakuwa yamenyanyuliwa, ni mepesi, yako juu, mema mazito yataenda chini. Ndio hiyo thaqulat mawazinuhu, mtu ambaye mizani ya mema yake itakuwa nzito, fahuwa fi aishati radhiya, siku hiyo maisha ya kuridhisha atakuwa nayo, atakuwa kwenye maisha ya fahari peponi. Allahumma ja'alna minhum. Wa amma man khaffat mawazinuhu, lakini mtu ambaye Itakuwa ni nyepesi mizani ya mema yake, bimaana yale mema ndo mepesi, yamezidiwa na maovu. Fa ummuhu hawiya, huyu ni mtu wa motoni, mama yake wa kumuonea huruma atakuwa ni moto wa hawia. Wama adraka ma hiyahu, kitu gani kitakufahamisha ukajua uhakika uhalisia wa huo moto? Huwezi kujua, kwa sababu hakuna mtu ambaye mambo ya akhera anaweza akapata angalau kuyakadiria. Kwa hiyo kwa ufupi, Allah amesema narun hamia, hawia ni moto ambao umekwenda mno ukali wake, hamuwezi kujua kwa sasa kiwango cha ukali wake. Sasa ikiwa mtu kapimiwa amali zake zikawa nyepesi katika mizani, katika kuwekwa thamani max, hana thamani yoyote kwenye amali zake, thamani yake imekuwa duni, atafanywaje huyu mtu? Dhalika jazauhum jahannam, matokeo hayo yakimsibu mtu, watu wenye matokeo kama hayo makazi yao itakuwa ni moto wa jahannam. Dhalika, yanawakuta matokeo hayo kwa sababu ittakhadhu ayati wa rusuli huzwa, aya zote nilizowatumia na mitume ambao ndio waliowasomea hizo aya, wakawaonyesha na method of implementation, vipi aya zifanyiwe kazi. Mitume na aya, hawa watu wamezifanya ni kitu cha upuuzi tu, hakina thamani wala hakina kazi kwetu sisi, tuna mambo yetu na taratibu zetu. Kwa hiyo aya zipo, mitume wamekuja, wamezitafsiri, wamezisimamia, lakini hawa waliopewa aya wakafanya vitu tofauti. Kwa hiyo tunapohusiwa tumche Allah, kumcha Allah ni kuishi katika dunia yetu kwa kufuata mpango aliyoutaka yeye, maisha yetu yaendane na anavyotaka Mola Muumba. Tukifanya tofauti tumejiharibia wenyewe. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn dhalika al-fawzu al-azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, katika aya ambazo nimezisoma za sura ya 61 aya ya 10 mpaka ya 13, Allah subhanahu wa ta'ala ametufahamisha jambo lenye maslahi na faida kwetu kama tunapenda matokeo mazuri. Allah huwa halazimishi kwa nguvu, kakupa mwongozo wa kujua kheri na shari, lakini wewe ni mtu mwenye matamanio na uko huru na una khiari. Ukiamua kuutumia uhuru wako kwenda kwenye shari, uwezekano wa kwenda kwenye shari upo, wala vikwazo hutoviona. Hakuna nguvu ya Allah itakayotumika kukudhibiti utakapoonekana unaenda kwenye maovu. Possibility ya kufanya maovu ipo na yanapendeza katika nafsi za watu, utafanya hivyo mpaka umri wako utakapomalizika. Matokeo utayakuta huko mbele. Lakini pia hakuna obstruction iliyowekwa kuyaendea mambo ya kheri, kwamba ni magumu siyawezi, yanawezekana pia. Lakini wewe ni mtu uliye huru na una khiari, unaweza ukatumia uhuru wako na khiari yako kujilazimisha kwenda kwenye mambo ya kheri kwa faida yako mwenyewe, kama unakiri haya yana faida. Aya tulizozisoma hapa za Suratu Safi, Allah anasema kama zile tulizozisoma za Suratul Kahfi, kauliza hal nunabbiukum bil akhsarina amala, hampendi tukujulisheni watu ambao wanatenda matendo mengi hapa duniani lakini mwisho wake yanawafikisha kwenye hasara. Na hizi kauli za suala vile vile, qul ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, mbona mnazembea mnayafanya ya kukupelekeni kwenye adhabu na hamkupaswa kufanya hivyo au kwenda huko. Mmepewa utaratibu wa kujikomboa kwenye adhabu, mwende kwenye neema. Sasa hamtaki ni kujulisheni biashara. Allah kaleta Qur'ani yake kwa lugha ya Kiarabu, halafu pia kauli alizozitumia zilikuwa zinaendana na mazingira waliokuwa nayo watu. Mazingira ya aya ziliposhuka, watu wa Maka walikuwa ni watu wamemili sana kwenye biashara. Biashara ndo uti wa mgongo wa maisha yao. Maka ni ardhi ya jangwa, hawana ardhi nzuri ya kilimo, hawakuwa na viwanda vya uzalishaji. Amali yao kubwa ni viwanda vya mkono kutengeneza bidhaa na wakafanya biashara na watu ambao watakuwa wanahitaji bidhaa zao. Kwa hiyo ni kutoka kwao Maka, wakatoka na bidhaa zao wakenda kwenye soko ambako watauza bidhaa zao, au kuchukua huko wanakoenda bidhaa za huko wakaja nazo Maka wakauza. Maisha yao yalikuwa yanategemea biashara. Kwa hiyo aya zimeshuka kwa wasifu wa watu wale, maisha yao yalikuwa yanategemea biashara. Kama tunavyofahamu udhaifu wa nafsi, pesa ndo kila kitu. Kwa hiyo hata ukiambiwa hili jambo la thawabu, lakini mbele yake pembeni yake kuna jambo litakupatia pesa, la thawabu utaliacha kwa sababu thawabu hazionekani kwa sasa, unaenda kufanya litakalokupatia pesa. Hivi sasa hivi mko msikitini kwenye swala ya Ijumaa, lakini watu sasa hivi ndo wanafanya kazi kwenye magari yao ya biashara, wanasafirisha abiria, Ijumaa inawapita. Wengine wako kwenye maduka, wateja wamezongea dukani, hawezi kufunga mlango wake wa duka kwa sababu keshapiga hesabu, wateja walioko hapa tu mimi nina milioni 3 hapa sasa hivi, siwezi kuziacha milioni 3 kwa ajili ya kwenda msikitini. Biashara inamtengenezea mtu maisha, anapiga hesabu zinazokaa kichwani mwake, hapa ninafanya jambo lenye faida. Allah akawaongelesha kwa lugha ile ile, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Biashara mnafanya ni muhimu biashara, lakini biashara mnayoithamini inakupelekeni kwenye adhabu inayouma. Sasa je, mbadala wake sikujulishini biashara itakayokuokoeni na adhabu inayouma? Hal adullukum ala tijaratin, sikujulisheni biashara tunjikum min adhabin alim, Inayoweza kukuokoeni na adhabu inayouma? Kwa wenye akili na wanaofahamu, Allah akisema watakuwa wanataka wajue hiyo biashara. Allah akawaambia biashara bora kuliko hii ya kuuza bidhaa au kununua bidhaa, tu'minuna billahi wa rasulihi. Kwanza nyoyoni mwenu mnatakiwa muwe na imani ya kumwamini Mola wenu aliyeumba na muamini maneno yanayokuja kwa huyu mtume wake aliyemtuma kwenu. Hawa ndo wapewe kipaumbele, Allah na mtume wake. Biashara bora ambayo itakusalimisheni na kuadhibiwa, tu'minuna billahi wa rasulihi, muwe na imani kwa Allah na mtume wake. Baada ya kumwamini Allah na mtume, manake mkimwamini akisema, mtaamini maagizo aliyotoa na mtayafanyia kazi, mtaamini maonyo anayotoa na mtatahadhari. Ndo maana yake, ili msalimike na adhabu huko mbele. Kwa sababu wewe kuagizwa jambo na Mola wako au umefikishiwa ujumbe na mjumbe wake aliyemtuma, halafu ukadharau agizo hilo, ukamdharau na aliyetumwa kuja kukufikishia agizo, wewe utakuwa umejitengenezea mazingira ya kuadhibiwa. Huko ndo kukufuru kwenyewe, ndo kukataa kwenyewe. Sasa usithamini sana dunia ukadharau ya muhimu ya kumdharau Mola wako aliyekuumba na mjumbe wake aliyemtuma kwako. Biashara bora kuliko mnayothamini, tu'minuna billahi wa rasulihi. Kwanza muwe na imani kwa Allah na muwe na imani kwa mtume wake. Pili, kuna jambo ambalo yeye kalipa thamani kubwa lenye umuhimu wa kwanza kwenu ni dini. Baada ya kumwamini Allah na mtume, huyu mtume katumwa akuleteeni dini, mfumo wa maisha yenu. Lazima muishi kwenye mfumo huu. Watujahiduna fi sabilillahi. Baada ya kumwamini Allah na mtume, mnatakiwa mfanye juhudi, mtumie maarifa yenu, nguvu zenu za mwili na za mali. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, mfanye juhudi ya kuisimamisha hii dini ya Allah iingie kwenye maisha ya jamii ya waumini. Patakapohitaji gharama ya mali, biamwalikum, muitunze dini kwa mali zenu. Mali ni za Allah. Wewe ulipokuja hapa duniani huna chochote, akili huna, nguo huna, kiatu huna, mali huna, elimu huna, vyote Allah kakuandalia ukavipata hapa, ni vyake. Kwa hiyo dini yake mmekalifishwa nyinyi muimplement, muitie kwenye utendaji. Panapohitaji gharama, mulivyo navyo nyinyi alivyokumilikisheni Allah, muvitumie kugharimia hivyo. Ndo sehemu ya hiyo dini, ndo sehemu ya ibada. Wa anfusikum, panapohitaji participation, ushiriki wenu wenyewe mshiriki. Yani nguvu yako inatakiwa, mali yako inatakiwa, elimu yako inatakiwa, wakati wako unatakiwa kwenye la dini. Hiyo ndo biashara bora yenye thamani kuliko biashara nyingine. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, nyinyi kuitunza na kuimarisha dini ya Allah, hiyo ndo amali bora kwenu. Kama mnajua vitu bora, kitu bora ni dini ya Allah. Mtakapoishughulikia dini, yaghfir lakum dhunubakum, mistakes mnazofanya mkakosea hapa na pale, juhudi yenu ikawa kubwa kwenye dini, basi yale makosa yanayotokezea mara kwa mara Allah anakuwa anasamehe, kwa sababu juhudi yenu kwenye kubwa anaiona, haya madogo madogo atakuwa ni mwepesi kusamehe. Wayudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Duniani mnakaa kwa muda mdogo tu, muda ukiisha unaondoka kwa kufa. Ukienda huko ndo kwenye maisha ya milele. Allah atakuingiza peponi kwa sababu ulithamini dini yake. Pepo ambayo ina neema, ardhi yake ina rutuba, munapita mito kwenye ardhi hiyo. Wa masakina tayyibatan fi jannati adn. Halafu si ardhi tu yenye mashamba, miti ya mazao, pia kuna maeneo ya makazi huko kwenye hiyo ardhi. Masakina tayyibatan, kuna makazi ya kifahari kuliko nyumba tunazojenga hapa duniani, yako huko peponi. Fi jannati adni, kwenye pepo ya makazi ya milele. Dhalika alfawzu alazim.
Allah anasema kupata mtu matokeo hayo huko ndo kufaulu kuliko kukubwa, kuliko kufaulu duniani kuwa na mali halafu ukiondoka duniani kaburi lako tu pale hukuliimarisha ni baya. Unaacha jumba lako zuri la fahari, halafu unaingia kaburini, kaburi ni baya, hukulitayarisha, hukuliandaa. Kwa hiyo mafanikio makubwa ni mtu kuwa na umuhimu kwenye dini, kujua thamani ya dini, akawekeza kushughulikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ukhra, liko na jambo jingine, sio kusamehewa dhambi tu na kuingizwa peponi kwa kushughulikia dini. Wa ukhra, liko na jambo jingine ni muhimu vile vile, tuhibunaha, hili jambo jingine mnalipenda sana nyinyi waumini, nasrun minallahi wa fathun qarib, mnapenda nusra kutoka kwa Allah. Kama nilivyosema, aya zilikuja kwa mujibu wa mazingira. Uislamu ulianza Maka, ndipo alipopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndipo alipoanza kuulingania huu Uislamu kwa miaka 13 kwenye mazingira ya upinzani. Kusilimu Maka kulikuwa kuna gharama ile, ukijulikana umesilimu tu, umemkubali huyu mtu aliyekuja na dini mpya, inakugharimu wewe maisha yako. Kwa hiyo kusilimu Maka ilikuwa kuna gharama kubwa, watu hawana amani, mateso mengi, wengine wamefilisiwa mali zao, walikuwa na uchumi mzuri wakafilisika kwa sababu ya kusilimu. Wengine walikuwa wazuri tu wa maumbo, viungo vyao kamili, wakateswa mpaka wakapata ulemavu kwa sababu ya dini. Huyu mtume alipoanza tu kutangaza Allah ni mmoja, kapingwa kwa sababu alilokuja nalo linaingilia kati maslahi ya watu waliokuwepo. Kwa hiyo wakaambiwa kupigania dini ni muhimu kwenu, kwa sababu nyinyi wenyewe mnaona dini inavyopigwa vita, kila siku inaharibiwa. Wa kuilinda, kuihami, kuiendeleza, kuiboresha ni nyinyi. Sasa mkishughulikia dini, kuna jambo jingine muhimu mnalolipenda. Wa ukhra tuhibunaha, liko jambo jingine mnalolipenda mtalipata. Lipi? Nasrun min Allah, mtapata ushindi kutoka kwa Allah dhidi ya maadui zenu. Wa fathun qarib, na ufunguzi wa karibu, nyinyi ndo mtakuwa juu muwatawalia hawa wanaokuteseni sasa hivi. Wabashiri lmuminin, na ewe Mtume wabashirie waumini haya walioahidiwa, kwa uhakika ndivyo yalivyo, hapana cha kudanganywa hata kimoja hapo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, dini ni mfumo wa maisha. Wanaotakiwa waumini wenye dini waishi kwenye mfumo huo. Sisi tuko mbali na huo mfumo wa dini. Dini haijulikani, kile cha umuhimu hawakukipa umuhimu wake, wamekipa umuhimu kitu ambacho hakina umuhimu. Ayuha alikhwatul amajid, ndugu zangu watukufu, kwa kumalizia hotuba yangu nikumbushe kitu ambacho tumo kwenye mwezi mtukufu, ndio unamalizia mwezi wa Rajab, na Allah ametuonya katika Qur'ani kwa kusema fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwenye miezi mitukufu msidhulumu nafsi zenu. Kudhulumu nafsi kwenye mwezi mtukufu ni kuzembea kwenye kufanya kheri, kwa sababu unapofanya jambo la kheri ndani ya mwezi mtukufu malipo yanayopatikana yanakuwa ni mengi makubwa. Kama ulivyoambiwa, thamani ya usiku mmoja tu wa Lailatul Qadri, amali unayoifanya kwenye usiku huu khairun min alfi shahr, thamani yake inapanda ikawa ni bora kuliko miezi 1000. Yani amali ile ule ulioifanya kwenye usiku mtukufu, amali ile iliyofanywa kwenye mwezi mwingine usiokuwa mtukufu, thamani yake inakuwa inapitana kwa difference kama hiyo. Miezi 1000 ni sawa sawa na miaka 83. Sasa umefanya jambo siku moja tu, unalipwa thawabu kama lile jambo ushalifanya miaka 83. Hamuoni kwamba hiyo ni faida kubwa? Sasa Allah akisema usidhulumu nafsi yako, hii fursa usiipoteze. Jitume sana katika miezi mitukufu au siku tukufu kufanya ya kheri mengi, usiyatelekeze, kwa sababu kuna kitu kikubwa ilikuwa upate, umejikosesha mwenyewe. Kujikosesha kitu cha faida si kujidhulumu huko.
Upande mmoja. Upande wa pili, kufanya jambo la kosa au maasia ndani ya siku tukufu, dhambi unayoipata ni vivyo hivyo. Kama umefanya dhambi kwenye Lailatul Qadri kwa mfano, si umeambiwa ni khairun min alfi shahri? Makosa unayoyafanya dhambi yake ni kama kwamba ulifanya makosa hayo kwa muda wa miaka 83 au miezi 1000. Umejidhulumu nafsi yako, yani umejihatarishia, umejiweka kwenye mazingira magumu, jambo ambalo lilikuwa linaepukika. Kwa hiyo yako mambo tunahimizwa ya kufanya kheri nyingi kwenye hii miezi mitukufu. Aliyekuwa hakuwahi mwanzo wa mwezi amalizia hapa palipobakia kwa kufanya kheri nyingi zile ambazo dini imezisisitiza, yakiwemo birrul walidaini, mtu kufanya wema kwa wazazi wake wawili, baba na mama. Wanaishi watu na wazazi wao hawana mawasiliano, hawana msaada. Hili ni jambo muhimu sana kwenye dini. Wasilatu rahimi, au watu kuunga udugu wao, ni kutembelea ndugu na jamaa, haswa wakuukeni upande wa mama, lakini na kwa baba pia usidharau. Yani utengeneze bonds of family, wewe uwe ni mtu ambaye kwenu una manufaa, ni katika mambo ya kheri. Halafu Allah kakukirimu uwezo, uwe ni mwepesi kutoa msaada kwa watu wanaoshida, na hakuna mtu ambaye anaishi mahala asiwaone watu wenye shida. Jaribu kuchangia kupunguza makali ya shida za watu kwa kadiri ya uwezo aliokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika mambo ya kheri. Na mambo ya anasa na starehe achana nayo. Hata kama unaona watu wanaruka viwanja, wanaenda kwenye kumbi za starehe, wana mademu wazuri kama mnavyosema, hilo sio jambo la Muislamu, achana nayo, hasa kwenye mwezi mtukufu. Utakapofanya mambo hayo unajidhulumu nafsi yako. Kama siku zimeisha ukafa huko upande huo, umejihatarishia mwenyewe maisha yako ya kudumu, umejiweka upande mbaya. Jengine ni kwamba katika mambo ya kheri ni kufanya vitu ambavyo ile thamani yake huwa inaendelea, sadakatul jaria. Kwa mfano, tuna msikiti wetu huu sasa hivi, angalieni tulivyojaa. Msikiti huwa ni jengo, sio jengo tu la kuja tukatoka, ni jengo ambalo ni senta ya kutoa huduma kwa watu wanaokuwepo kwenye hili eneo. Kuimarisha huu msikiti, wewe umefanya jambo ambalo hata ukifa, madamu huu msikiti upo, huko uliko akhera, wewe una thawabu zinakufuata. Siku ya Kiyama Allah anasema yunabau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara. Siku ya Kiyama binadamu watakuja kupewa orodha ya amali zake alizozitanguliza na alizozichelewesha. Ulizozitanguliza ni zile ambazo unafanya sasa hivi uko hai, rekodi ya kazi yako inaenda kwa Allah, wewe upo duniani. Hizi umetanguliza kwa sababu bado uko hapa. Ulizozichelewesha ni zile wewe ushakufa uko kaburini, lakini bado thawabu unapata hapo kaburini. Yako mambo mtu keshakufa anaendelea kuandikiwa kheri zake au shari zake pia, kwa sababu ukiliacha la kheri linazaa kheri, ukiliacha la shari linazaa shari. Ikiendelezwa shari uliyoiasisi wewe, na wewe fungu lako japo upo kaburini linakuja. Ikiendelezwa kheri ambayo umeiasisi wewe, na wewe fungu lako linakuja japo upo kaburini. Kwa hiyo kuujenga msikiti kama huu, angalia tulivyojaa, mdogo, na siku zote sisi tunazaliana, idadi yetu inaongezeka. Tukishauriwa bana, tuchangie ujenzi wa msikiti wetu huu, wewe kama chumo lako unalaza shilingi 20,000 kwa siku, toa 1,000 katika 20, ulaze 19, hiyo 1,000 uilete msikitini. Kama unalaza mamilioni, basi utaangalia mwenyewe, hujaambiwa uyalete yote, kiasi kidogo tu sadaka unatoa, kije kiimarishe kwa idadi ya watu walioko hapa. Kama kila mtu atakuwa analeta shilingi 1,000 tu kwa siku, kwa idadi, kwa mfano tuliomo msikitini hapa, tukisema kila siku mie katika machumi yangu na uwezo wa kutoa 1,000, hizo ni pesa nyingi sana. Baada ya mwezi, kwa muda mfupi tutaujenga huu msikiti wetu, na thamani ya hicho ulichokitoa ipo na inakuwa. Wewe hata ukifa bado utakuwa unaendelea kwenye akaunti yako kulipwa. Ni katika mambo ya kheri haswa yakifanywa kwenye miezi mitukufu kama hivi. Kwa hiyo tuwe tuna uoni mpana, tusione maslahi ya dunia tu peke yake, Lakini tuangalie na upande wa pili. Duniani tumeletwa tukae kwa muda kwa malengo maalum. Kwa hiyo lazima maisha yetu ya muda yaendane na malengo tuliyoletewa. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsi wa thanna bil malaikati al-musabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana hdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna min alladhina yukhalifuna awamiraka wa asak. Rabbana ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalq. Rabbana hadha du'a wa minka alijaba wa hadha aljahd wa ilayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum. Wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa JTV ZNZ kwa sasa. Hapa tupo katika msikiti wa Mkokotoni. Nilitaka na kusudia tu kwamba kukumbusha ile hotuba ambayo ametoa Sheikh Mselem katika lile eneo ambalo amesema kwamba Allah tabaraka wa taala ametangaza biashara njema kwa ajili ya Waislamu kuweza kunaifika, na kikubwa zaidi hasa ni kwamba msikiti huu bado unahitaji kujengwa, sababu watu ama Waislamu ambao wanasali katika msikiti huu ni wengi sana. Kwa hiyo msikiti huu unahitaji kujengwa upya zaidi, uweze kutanuliwa zaidi, uweze kunyanyuliwa zaidi. Kwa hiyo msaada wako, mchango wako ambao unaona video hii, unahitajika kuweza kutoa mchango katika kile ambacho Allah amekuwafikisha, ili uweze kufanikisha jengo la msikiti huu kujengwa upya, ili Waislamu waweze kunufaika na ibada zao za swala ndani ya msikiti huu uliopo Mkokotoni sokoni. Kwa hiyo mchango wako, msaada wako unahitajika ili msikiti wetu uweze kuweza kujengwa ikiwezekana kwa mpya kabisa, ili Waislamu waweze kunufaika na kuweza kutekeleza ibada zao vizuri. Na hatuna cha ziada sana, bali tukulitaka kwamba ujue kwamba kuna hitajiko la kuweza kuchangia msikiti huu na kuweza kutoa sadaka yako katika chochote ambacho utakuwa nacho, ili msikiti uwe mpya kabisa na uweze kujengwa uwe ni mwingine, ili Waislamu waweze kunufaika na waweze kuswali katika hali ya uzuri zaidi. Hatuna cha ziada, bali tukutakie kila la kheri katika maisha yako biidhnillah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji, ni kujuvya tu kwamba kama nilivyokujulisha mwanzo kwamba msikiti unahitaji kujengwa kwa sababu waumini ambao hufika katika msikiti huu ni wengi sana, na nimepewa taarifa kwamba hata madrasa hii wakati wa kusali Ijumaa pia nao hujaa hadi nje vile vile, watu huwa wamefurika sana. Kwa hiyo kunahitajika mchango kwa aina moja ama nyingine, na akaunti namba ya msikiti tutaweza kukuandikia ama kukuambia hapo, ili popote ulipo duniani ambapo unaweza kuingiza katika akaunti hiyo ili msikiti huu uweze kufanikisha katika ujenzi ambao umekusudiwa. Kwa sasa waumini wa msikiti huu wamekusanya shilingi milioni 30 ndizo ambazo zilizopo. Kwa hiyo bado zinahitajika pesa kwa wingi ili msikiti huu uweze kujengwa kwa ufanisi zaidi, ili waumini wa dini ya Kiislamu waweze kusali katika njia stahiki na waweze kupata kutekeleza ibada yao katika misingi iliyokuwa bora, katika sehemu ambayo itakuwa bora, ambayo itakuwa na wasaa zaidi ya msikiti ambao uliopo kwa sasa hivi. Basi mpenzi ndugu Muislamu, usipate Usiwe mbali kuweza kuchangia msikiti huu kwa ajili ya ujenzi wa msikiti ili Waislamu waweze kunufaika katika harakati zao za msikiti. Msikiti huu upo katika maeneo ya Mkokotoni sokoni, hapa ndipo ambapo msikiti ulipo, na unaweza kufika ukaweza kuona na viongozi ambao ni maimamu, lakini hali kadhalika vile vile account number zipo hizo ambazo unaweza kuchangia chochote ambacho Allah tabaraka wa taala amekuafikisha nacho. Shukran, jazakallah khair.